Jitahidi sijipate shimoni, ndiyo maana napapasa. Yani napenda nisipopendwa, naipendwa mwingine. Ukishapata naye kupenda, basi pendana na yeyote majaliwa.
Majaliwa,
Oh, majaliwa.
Majaliwa,
Yeah, majaliwa.
Na nataka ufanye hii kazi vizuri na nitakulipa poa, sawa? Abigail amenisumbua na namuhitaji.
Napelekana wapi na brother-in-law surely?
Lakini unajua Abby is my best friend. Na in case nifanye kitu kama hiyo alafu backfire, what about our friendship?
Listen, Sasha, if you have nothing sensible to tell me, you better get out of my shop.
Come on. Angalia urafiki na pesa.
We can't continue discussing nonsense.
Hii mipango yote ya mtoto wa Jackson huyu Brighton kutekwa nyara ilifanywa na Subira mamake.
Hivi wewe unafikiria kwenda Saudi Arabia, eh? Watu wanatoka tu na kwenda bila mpangilio wowote, si ndio?
Kama hutasikiza lile ninalokuambia mimi, laana zangu mimi Rita utatembea nazo wewe kama kivuli chako.
Mtoto haifai umwachie radhi saa yote, kitu kidogo wamsukumia radhi.
Dawa ya pepo huwa ni nini? Si ni kukemewa?
Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu.
Pita huku, pita. Shenzi. Ili kutoka. Shenzi, mbavu. Sikiza Rita. Mipango yote uliokuwa unapanga na yule Angela. Umesikia? Nilijua mimi. Nilijua tu utakuja ukimbie wewe. I knew it. Sikiza Rita nikwambie. Kile anachoona mzee akiwa chini, kijana hawezi kukiona hata akiwa juu ya mlima. Umenielewa? Sasa umeona? Mwenda tezi na homo, maregeo ni ngamani. We Rita wewe, usitatize akili yangu kabisa. Usitatize akili yangu Rita. Umenielewa? Mimi ni mtu nina mambo mengi sana ya kufanya, sio kukufikiria wewe. Shenzi sana. Mbavu sana.
I hope umeenjoy.
Tena sana.
Eh?
Thank you. I never knew it's gonna be like this.
Thank you.
Cheers.
Wow, I'm happy too.
Niambie sasa.
Sasa Abi, kuna jambo linanisumbua. Linanipa stress. Na sijui nitafanya nini.
Jambo gani tena, Lavender?
Imagine tokea Stanley aende South Africa. He never contacted me. Hata alipofika hakuniambia amefika. Hilo jambo linanitia shaka hata sijui nitafanya.
Are you serious?
Yes, I'm serious.
And for how long now?
It's like 2 weeks ago.
2 weeks.
Yes.
So hata kukujulia hali ama kusema alifika, he hasn't done that.
He never.
I'm so sorry, my dear.
Thank you.
I'm so sorry.
Thank you.
Take it easy. But you should be strong because you're always there to make me feel like I'm not alone.
I will. I'm trying.
So I'm also here for you, my dear.
Mimi hata kile kinanishangaza. Hata hataki kujua hata watoto wanaendelea aje. Imagine. Aliacha mabills, hataki kujua, hajainipigia. I don't know.
Worry not, my dear, Because all is going to be well.
Thank you.
Just trust the Lord. And with Him, yote utaweza kuconquer, my dear. Just take heart.
Thank you.
I mean, I'm with you in this.
Thank you so much. You're such a...
You've always been there for me, so why shouldn't I be there for you?
Thank you.
Take heart, my dear.
You're just a friend.
You're more than a friend to me. You're like my blood sister.
Thank you so much. Thank you. God bless you.
So take heart, and we are together in this.
Thank you.
So, my dear, let's enjoy this moment.
Sawa sawa.
We came out all the way to this place to enjoy our time. So, cheers.
Cheers.
Munchies. Oh!
Sikiza wewe binti. Tena nisikize kwa makini sana. Achana kabisa na binti yangu. Unanisikiza kwa makini lakini. Achana na familia yangu. Kaa mbali na familia yangu kabisa. Kama wewe ni broker kweli unapeleka watu Arabuni, nini kinakushinda wewe kutokwenda Arabuni? Ni kitu gani kinakushinda? Si mimi naongea na wewe?
Nisikize vizuri we mzee. Acha nikwambie, wewe umaskini ndo najua unakusumbua. Sijaanza kuwa agent leo mimi. Umenisikia hivyo? Wasichana wengi hapa nimewapeleka huko. Wewe sasa huyo msichana wako akiamua kwenda huko Saudia, amwe kukutumia pesa, waniambie waweza zikataa wewe? Waweza zikataa na kuongelesha? Acha nikuulize, mimi mwenyewe sasa hii nikipewa pesa, niambiwe nikugawie, nikikugawia utakataa?
Sikia unavyoongea tu. Wewe sikiza nikwambie. Angela, si ndio? Mchimba kisima siku zote huingia mwenyewe. Huo ubroka wako huo wa kupeleka watu Arabuni, hufuatilizii ukajua wanaishi vipi kule. Wengine wanaletwa wakiwa ni marehemu hapa. Wewe sikiza. Listen to me and listen to me very careful. Kaa mbali kabisa na binti yangu. Vinginevyo ni lawama utanifuatilizia. Stupid.
Wajua, nikiwa nafanya biashara, nitaweza kuona wakati wowote, muda wowote ule.
Jab, TV, kompyuta, nini? Ah, samaki bye bye.
Kabisa.
Ah.
Nahisi nakupenda tena sana kutoka kwa moyo wangu.
Sasa kweli ni kazi ndio ilikuleta hii kazi hii ya kulisha kuku hapa. Wewe unafikiria hivyo unavyofanya? Barubaru mzima wewe. Hebu niangalie vile nimekaa. Angalia mwanzo hizo nywele zangu zimebadilika, umvi. Kuonekana wewe ni mtoto ambaye ni barubaru bado na nguvu zako, unastahili kuchuma na wewe ulishi ujilishe. Unanitarajia mimi mjombako ambaye nimezeeka namna hii, niende shamba kule nikakulimie, nikulishe wewe pia na mtoto wako. Umejisahau kwamba ulikuwa mjini kule, eh? Na ukawa umebahatika vizuri kabisa na yule mama anaitwa Abigail. Kwa uzuzu wako wewe uliofanya tamaa mingi. Wewe kijana, leo unataka mimi pia nikulishe tena hapa. Shida zako zilizokuacha kule uje hapa nyumbani sitazitambua wala sitazijali, maana ni mapenzi ya kujitakia mwenyewe. Hebu niambie. Sina la zaidi ya kukuambia. Kitu iliyobakia, mimi naenda shamba na wewe unifuate kule shambani. La sivyo hakuna chakula na usijihesabu wala nisikupata hapa jioni kama sitakupata shambani kule.
Hapa kuna shida?
Baba, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Ni kuhusu Rita. Unajua ukweli ni kwamba Rita hajasoma. Unaona? Hana kazi yoyote hapa sasa hii nyumbani. Na ndo unaona hiyo hali hiyo inampelekea mpaka yeye anachukua uamuzi mwingine kama huo aliochukua sasa, wa kwenda sijui nje huko Saudi Arabia, unaona? Alafu jambo lingine ambalo naona limemwathiri ni hili la kupoteza mtoto wake. Sasa anapokosa mtu wa kumshika mkono katika maamuzi yake, moja kwa moja yeye anamchukulia kama adui yake. Baba, Rita amepoteza matumaini kabisa. Mimi naomba kitu kimoja baba, kama kuna msaada wowote ambao tunaweza pata tukamsaidia, basi tufanye hima tusije tukampoteza. Tafadhali.
Unajua Rogers, ushauri wako si mbaya, ni mzuri baba, lakini unafikiri kwa saizi tutatoa msaada wapi? Wewe unaona hapa nyumbani tumeanza kunywa chai ya maziwa juzi tu baada ya kuletewa huyu ng'ombe na Isaya. Unajua shida ya Rita, hana subra, lakini niko na imani akinipa muda tu haya mambo yote nitayaweka sawa mwanangu, nitayaweka sawa. Lakini kwa saizi bado tuko na mzigo, tuko na mzigo. Ni kama hivyo unaona bado deni ya Anamuvu nimeipunguza, lakini bado imebakia kidogo. Ndiyo, siku hizi kidogo tuna maelewano, pesa ninayoweza kupata naweza kumsaidia Rita, yeye akasubiri. Shida ya Rita ni kwamba hata ukamwahidi kitu Rogers, Rita ni mtu wa wasiwasi, Rita ni mtu wa pressure, saa zote ataenda akikusukuma. Ndio maana unaona nimekaa kimya. Mimi ni mzazi na niko na mipango mizuri sana na nyinyi wanangu, tena sana. Ndio ona kila mliokuwa mkiniambia nalifuatilia. Katika kitabu cha Mathayo 7:7 nasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupewa. Rogers, neno la Mungu halisemi uongo hata siku moja, halitadanganya. Na likitoka halirudi bure. Likirudi linarudi na jambo, linatenda. Haleluya,
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayaonyosha mapito yako. Haleluya!
haleluya, haleluya, praise the Lord.
Ndio. Amen. Amen.
Mtumainie Bwana katika mambo yako yote, wala usizitegemee akili zako.
Amen.
Methali inatuambia ukiwa unamtegemea Bwana, mambo yako yote yatanyooka.
Amen.
Hakuna hata siku moja utakayoaibika. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Inamaanisha usitumie akili zako zote wakati wa kufanya shughuli zako bila kumtegemea Bwana. Haleluya. Yes. Neno linatufundisha ya kwamba bila kumtumainia Mungu hakuna kitu chochote kile kinachokuweza kuendea sawa. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Yes. Leo hii tuko hapa ni kwa sababu ya kumtumainia Bwana. Haleluya. Kama tungekuwa hatukumtumainia Bwana tusingekuwa hapa. Amen.
Amen.
Yes. Kwa mfano, katika biashara zako zote mtumainie Bwana.
Yes.
Mtu ni mgonjwa, hali yake ni mbaya, ni mtumainie Bwana. Kila kitu kitakuwa sawa. Maisha yako yamekuwa kama mlima, ni kwenda chini na juu, mtumainie Bwana.
Amen.
Akiba yako pia huioni, pengine ni katika biashara, chama, mtumainie Bwana. Haleluya.
Amen.
Namaanisha unapokuwa na imani, kila jambo lako lote linakuwa sawa. Na iwapo huna imani, ni kutokosa kumtumainia Bwana, hakuna jambo lolote lako litakaloweza kwenda sawa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mipango yako yote utakayopanga ni lazima iwe unaipanga katika njia ya imani. Haleluya.
Amen.
Yes. Na nguzo kubwa kabisa ni uhakikisha kuwa unamtolea Bwana dhabihu. Haleluya.
Amen.
Maana bila dhabihu imani yako inakuwa iko chini. Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Na sasa tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Wa ndugu, ndugu, toa ndugu, ndugu, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Haleluya, haleluya. Sasa tunakwenda kuomba ili kufunga neno la siku ya leo.
Amen.
Yes. Baba, tunakuomba tukiamini ya kwamba wewe ndiye uliyetukatanisha hapa.
Jackson ana shida,
Shida gani tena? Na naona saizi yuko huru ndo ana furaha.
sivyo venye unafikiria. Kusema kweli, Jackson yani hata afadhali venye alivyokuwa yuko kule ndani amefungiwa. Yani sasa yule bwana amechanganyikiwa kabisa. Cha kwanza, Abigail amemwacha. Mjomba wake naye ndio huyo, kila kukicha anamlaumu kwa lile kosa ambalo nilifanya. Sasa kila nikienda pale, fikra zake pia kwa mtoto yule bwana amechanganyikiwa. Na kwa saizi anataka ukaribu wetu angalau tu Yaani tumpe moyo. Makosa alifanyika sikatai. Lakini kupotea njia ndo kujua njia. Sasa basi mimi naona sijui tuanzie wapi mpaka tumsaidie yule jamaa kulingana na ile hali ambayo yuko saizi.
Unajua Saidi, unaona utajiri na umaskini huo unatenganishwa na kiuzi chembamba sana. Huu uzi ukikatika tu, utajiri unaweza ukarudi umaskinini. Kuna watu wengi wanakosa kujua ama kufahamu ya kuwa ukiwa pale juu unaweza ukaanguka wakati wowote.
Hapo kweli?
Umeelewa? Lakini
Elewa si?
kwa hivyo swala la Jackson kuchanganyikiwa sio bure. Haya ni mambo yanaweza pata mtu yoyote yule alikuwa na maisha mengine tofauti. Umeelewa? Lakini
Elewa.
sasa kwa swala la tushikane mimi na wewe twende tukajaribu kumpa ushauri, nitalifikiria, alafu tutakwenda, kwa sababu kiukweli sisi ndio watu wake wa karibu, tena wa karibu sana.
Kweli kabisa.
Ushanielewa? Na Jackson alivyotoka hakutuacha hata sisi. Angalia maisha yako ulionao sasa hivi ni Jackson. Ijapokuwa yeye upande wake alipaharibu yeye mwenyewe, lakini wewe bado si uko sawa tu, unajivutavuta.
Kiupande wangu mambo si mazuri pia. Maanake hata saizi tumeitwa kwenye kikao cha mwisho kwenye hiyo kampuni. Kampuni yenyewe hata inaenda kufilisika. Sasa hizi hata sijui kama tukifika huko kwenye hicho kikao ndio tutakao kazi imekwisha ama ndio tutambua vipi.
Kwa hivyo ulivyokuwa unakuja hapa ulikuwa tayari unaenda kwa mkutano.
Kwenda kwa mkutano.
Okay. Sasa Saidi, we fanya hivi, we kimbia huko mkutanoni, mimi najitayarisha tayarisha hapa kwa sababu nataka kwenda huduma huko Kijiwe Tanga. Ushanielewa? Sasa nitakuhabarisha vile tutafanya.
Sawa. Sawa.
Nitakuhabarisha vile tutafanya, tubebane twende huko kwa Jackson. Ni kweli anahitaji msaada wetu.
Ni kweli. Katika hali ambayo iko nayo saizi. Nasikitisha. Nasikitisha. Yule bwana aenda kajiweka kamba yule. Kashtukia ameenda kumtembelea, mtu aning'inia ashaika kitanzi.
Akili kuharibika ni kitu kidogo kidogo sana. Akili huwa inafanya mambo mengi sana, lakini kuharibika kwake Saidi kitu kidogo, dakika tu kidogo tayari. Wacha tutamsaidia, wacha tutamsaidia.
Sawa, basi mimi naona muda umekwenda. Wacha mimi nikimbie.
We kimbia, we kimbia, kimbia Saidi.
Haya, watu wasiliana.
Sawa sawa, haina neno.
Mimi nangoja simu yako.
Haina shida.
Haya.
Hata bila simu naweza kupitia nyumbani, haina shida.
Haya. Haya.
Kama nitakukosa huko nyumbani ndio nitakupigia simu. Sawa bwana, safari njema bwana. Ama kweli dunia hii ada.
Angela, kama unavyoona sahii, mpango wa kwenda Saudia umefeli. Sasa hata sijui nitaanzia wapi kwa ufupi. Babangu ndio huo unamjua tayari. Sijui kama unaweza nisaidiaje hata kama biashara.
Niko na wazo.
Wazo gani?
Wewe waweza taka kuolewa na tajiri?
Mimi niolewe na tajiri? Mbona nikatae?
Na leo wapendeza. Hebu zunguka vizuri nikuangalie.
Asante.
Ah, mtoto. Ah, mtoto mtoto kweli.
Asante. Kwani anakaaje rafiki yako? Mbona sikuelewi Angela?
Unajua Jackson, jinsi unavyozidi kukaa kipeke yako peke yako hivi, ndio jinsi shetani anapata nguvu ya kukupa mawazo mabaya. Jackson, maisha uliokuwa umejiamulia ndio haya unayoishi saizi. Lakini yote hayo ni kama funzo tu, pengine uje ujirekebishe. Jackson, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kazi yangu mimi ni kuwatia moyo wale wanaolemewa na mizigo mizito kama wewe. Hii siyo suluhu kabisa. Badala ujiweke kipeke yako peke yako hivi, saa nyingine njoo pale kanisani, angalau tuzungumze mawili matatu yale ambaye yanaweza kukupa moyo. Huu sasa umeanza ukurasa mpya wa maisha yako. Kwa hivyo maamuzi saizi yako kwako wewe mwenyewe. Usijiweke katika msongo wa mawazo. Hapa shetani ndo anapata nafasi nzuri sasa ya kukutumia wewe. Unaweza ukafanya hata jambo baya ukijiweka peke yako peke yako hivi. Ukusikia wale watu wote wamesongwa na mawazo wakafanya jambo baya, ni kama vile wewe unavyojiweka kando peke yako.
Nadhani nimekusikia,
Ndio.
na yale niliyopitia ni mengi mengi machungu
Nafahamu, nafahamu sana. Nafahamu sana.
ambayo sikutarajia kufikia sasa, lakini maisha kwangu mimi yamekuwa kama kitandawili, nimeshindwa kukitegua kufikia sasa.
La, asha.
Sidhani pale nilipokuwa kama nitaweza tena kurudi kama pale tena, sababu nilikuwa kwa mahali pengine tofauti na pale mwanzo nilipokuwa, lakini sasa mimi nashindwa kufikia sasa. Unajua kuna maneno ambayo Subira aliwahi kuniambia kwamba mimi ni mtu wa nuksi, na ukiangalia haya maneno ni kama ni kweli, sababu ni kama mtu alikuwa amenifungulia pazia nione yale mazuri kisha akaifunga. So mimi hufikiria sana huu msemo wake, huenda ukawa ni wa kweli,
Jackson, hii ni mitihani Mungu anakupa. Anataka umrudie. Maneno ya mwanadamu siyo matamshi ambayo yametolewa na Mungu. Hayo ni maneno mtu anaweza kuongea hata wewe. Kwa hivyo usiwe na imani potofu. Wewe mrudie Mungu wako.
lakini mbona yatendeke hivi Job?
Ndio nikakwambia Mungu siku zote akiwa anataka urudi katika njia zake, ni lazima akupitishe njia hizi za mabonde na milima, kama vile wewe unavyofanyiwa sasa hivi. Mrudie Mungu na ufuate amri zake, na utaona unakwenda kufungukiwa na kila kitu. Utakwenda kuona neema yake Bwana.
We, nadhani hatuchezeani. Tuliweka mkataba Niwafanyie kazi yenu tumalizane, tusumbuane. Na tena before niende tulielewana kabisa na mkanipa neno lenu. Mbona sasa mwanikaika sana?
Unajua Sparrow, sasa hivi bado kuna mipango nasubiri.
Mipango gani wewe?
Ushaelewa?
Ni nini wewe?
Nataka unielewe.
Mipango gani? Wewe
Kuna baadhi ya mambo nilikuwa nataka niyaweke sawa. Yakiwa sawa tu Sparrow, pesa yako utapata bila wasiwasi wowote.
We mzee wewe usinitanie wewe.
Niamini mimi.
Sikiza Jobu bwana, sikiza. Mimi nakujua kabisa we ni mchungaji. Haya, wasubiri mshahara gani? Maana kama sadaka wakusanya kila siku, na siku hizi hata sisi Jumapili peke yake umeweka paka Jumatano, sijui Juma ngapi. Hiyo wakusanya tu ukichukua. Haya, nisubiri paka lini hivi una mshahara kano na nini na sadaka? Usinitatize bwana, alafu sikiza, wewe hujui wacheza na nani wewe. Hujui wacheza na nani wewe? Isaya mtu yule mfuasi wako yule. Shachunguza nasikia alikupa ng'ombe. Si ndio? Kweli uongo?
Unajua Sparrow, ndio maana nikataka unielewe.
Sijui, mimi sijui. Ninachojua ni mimi tulielewana unipe hela yangu na wewe wasemaje wewe? Maana wewe washanidanganya, wewe wasemaje wewe?
Sparrow, kikweli hiyo swala isiwe tatizo.
Tatizo tayari. Tunakuuliza wasemaje wewe? Maana mimi sina, wewe mwasikia raha nikinywa chai na maembe, si ndio?
Wala hatumaanishi hivyo.
Ni nini haswa?
Ukweli ni kwamba unajua kampuni saizi iko karibu kufungwa. Na wakati tulienda mkutano juzi, tuliambiwa kila mtu atapewa donge lake. Alafu katika ile ile donge ndio nilikuwa nimepanga nije nimalizane na wewe ndugu yangu.
Oho.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ndo iko hivyo sasa.
Subiri bwana, tupatie nafasi.
Ile kitu
Tupe muda.
Niwape muda mpaka lini? Ni mwajua ile kazi nilifanya ni high risk sana.
Jua kweli.
Ni munitoetoe tu hapa kijijini mnipeleke ninio nikatoe ushahidi wenyewe wa majambazi bwana.
Tupe muda.
Mpaka jaji wanipiga maneno maswali mimi najumauma. Nikamwokoa jamaa wenu, alafu sasa moja mwaniletea nyinyi vipi nyinyi? Nyinyi vipi sasa nyinyi?
Tupe muda Sparrow.
Niwape muda mpaka lini? Sikizeni nyinyi, sikizeni kabisa. Nasikizeni. Mwanzo tayari hichi tulichoongea hapa tayari hicho. Hicho kisabuni nishakiandika hicho. So tucheze fresh. Sivyo mimi naharibu. Mmenikopi?
Tumekuelewa.
Mmenikopi?
Sawa.
Mmenikopi fresh eh?
Sawa.
Na mkumbuka nikiwaambia nilikuwa Tokyo Japan eh? Sasa nimekuja na zana za kila aina mpaka za Hiroshima. Chungeni sija nikawageuza vilema mpaka na vizazi vyenu nyinyi. Tutapelekana hivyo sasa. Tutapelekana hivyo. Yaani nyinyi mnitoetoe tu mninio kijijini kule mnilete ninio. Nyi vipi nyinyi?
Usijali Sparrow.
Ati
Tupatie muda, tupatie muda. Tutakutengenezea tu mpango wako.
Mazeni mwapa muda mwingi bwana.
Roho safi.
Nyinyi mwanibeba kitoto sana. Alafu Mungu ameumba watu wa ajabu kweli yani. Nyinyi hata ni viumbe gani wa dunia gani? Ambe watu wazima yani muone mmekosa mtu, yani mmekosa mtu wa kudanganya paka ni mimi mzee. Wanijua vizuri wewe. Mimi sitataka kujua wewe ni mchungaji wala wewe ni nani wewe. Mimi nikiharibu naharibu. Na kwa taarifa yako unaweza haribu mpaka wale wafuasi wasije kanisani, wanijua vizuri mimi ndo mimi. Wanijua.
Sawa Sparrow, tumekuelewa.
Hela yangu naitaka simple. Tulielewana. Kwa nini mazee siku hatukuandikishiana? Unajua ningeenda nikawashtaki nyinyi.
Sawa. Sparrow, tumekuelewa, tupatie muda, usijali.
Nyinyi mwanichukulia vipi?
Pesa yako utapata.
Tutakupata.
Sasa muondoka, nani amewapa ruhusa muondoke?
Kidogo kuna mahali tu dharura tunafika tu.
Okay.
Haina shida. Twende sasa hivi.
Mnanikoni paka muda. Si ndio?
Usijali.
Oe, sikizeni.
Tuvumilie tu.
Akuvumilia nimechoka. Nimechoka.
Sawa.
Na mkifanya matani nabandika paka posta na mabango. Mumenikoni.
Sawa, tumekuelewa.
Mnajua mna deal na nani nyinyi? Waangalie vile.
Mtumainie Mungu. Na shida zote ambazo unaziona mbele yako zitaisha ndugu yangu. Chochote uombacho kwa Mwenyezi Mungu unapata. Kwa hiyo ukisema kwamba leo utashindwa na kwenda, kesho ushindwe tena na kwenda, kesho kutwa, itakuwa mambo yako bado hayatakuwa sawa. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu Jackson, mimi jioni nitapita hapo nje nikuangalie, twende sote kanisani, uweke mawazo yako kwa Mungu, ukaweze kuzidi kutakaswa, maana pasipo kutakaswa Na kuombewa, ndugu yangu, bado utazidi kuona mlima unakuwa mzito kwa maisha yako. Lakini hayo yote kwa Mungu, hiyo si kitu. Mungu bado ana haja na wewe. Ndio maanake umeona njia zinafunguka za wewe kumrudia Mungu, kumtegemea Mungu. Ijapo sahii bado unaweza kuona kwamba labda njia haziko sawa, lakini nakuahidi ndugu yangu, ukishakanyaga kanisani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo naomba tu yafikirie hayo kwa undani.
Wacha nifikirie alafu nitakujibu.
Wacha nifike nimuone mtumishi, alafu nitakupitia baadaye.
Ah, sawa sawa.
Yafikirie lakini sawa.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa eh. Ah, hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa eh. Ah, nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa, nilicho nacho yote ni majaliwa, yote